Na kwenye mitandao ya kijamii, ninapozungumza mitandao ya kijamii na maana ni ile mitandao yote ambayo huwa inatupa update kuhusiana na habari mbalimbali na kadha wa kadha. Sasa ninapozungumzia Instagram ni mtandao ambao sasa hivi uko juu sana katika kutupa update kila mara kuhusiana na mastaa wetu, kwa sababu mastaa wengi sana wameonekana wakiwa active sana kwenye Instagram, kwenye Twitter na mambo mengine kama hayo, lakini zaidi Instagram. So kwenye Instagram story ambayo ina trend sana sana sasa hivi ni inahusiana au inamhusisha Harmonize, na unapomzungumzia Harmonize najua watu wengi sana wanamfahamu, na sasa hivi anatamba kwa kibao chake cha Never Give Up. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana, na tunajua kabisa Harmonize anasikika au anasifika kwa mambo mengi mazuri sana anayoyafanya kwenye uimbaji wake. Amekuwa ni mtu mkubwa sana tangu tuanze kumfahamu. Unajua ukianza kuhesabia miaka ya nyuma Harmonize alivyokuwa na sasa hivi alivyo, unaweza kuona ni mabadiliko makubwa sana ambayo hanayo kwenye mziki wake. Sasa bana, inasemekana kwamba tunajua kabisa alikuwa amesainiwa under WCB, na nikiwa nasema kwamba alikuwa means sasa hivi inasemekana au tetesi zilizopo ni kwamba hayuko tena WCB, na sio tetesi ila ni kwamba tayari ameshakuwa official, kwa sababu tayari hata yule manager yule Salam ameshasema katika Broken 9 interview ambayo imefanyika hivi karibuni, amethibitisha hivyo kwamba ni kwamba yani kimoyo tu yupo pale, yani mimi kwenye moyo wake hayupo, ila kimkataba yupo. Ina maana ya kwamba tayari hata barua alishaiandika, na kitu chochote ukichokifanya katika ofisi lazima kuwe na mikataba. Kwa hiyo ukitaka kutoka pale ni kwamba lazima design fulani hivi uandike barua, na haitakuwa official kwamba umefanikiwa kila kitu mpaka ile barua ijibiwe. Kwa huyu Salam SK amesema kwamba ndani ya moyo wake hayupo Harmonize, ndani ya moyo wake hayupo WCB, lakini kimkataba bado yupo, kwa sababu bado hawajakaa kikao na bado hawajatathmini hiyo barua na kumpa go ahead ya kuondoka. Ila ni kwamba ni kweli kabisa Harmonize sasa hivi unapomzungumzia Harmonize ni kwamba hata mambo yake tayari kama ushaanza kumchunguza ni kwamba mambo yake mengi sana ameshaanza kuyafanya peke yake peke yake. Na hata kwenye Wasafi Festival kama umeshajua sasa hivi kuna Wasafi Festival ambayo inaendelea kila baadhi ya mikoa na hata nchi nyingine za nje. Wasafi Festival inaendelea ikiongozwa na Diamond Platnumz. Kwa hizo Wasafi Festival hata Harmonize haonekani mara kwa mara, yani ni kwamba haonekani kutokana na kwamba tayari hayupo. Unajua hayupo huko, na sasa hivi kashaanza kujitenga na kufanya na kujibrand mwenyewe na kwenda yani na kujishughulisha mwenyewe na maisha yake ya muziki. So kwa upande wake Karame Story amesema muziki umenoga, kwa hiyo hapa Harmonize alikuwa anamchora tu Diamond, wewe nikuze tu utaona cha moto. Tatizo Diamond mnawanyonya show milioni 10 mnampa 4. Sara nasikia kampa hela ya kuvunja mkataba crush. Kwa huyu mtazamo wake anasema kwamba kumbe Harmonize naye ni kwamba yani alikuwa tu anataka tu akuzwe na Diamond then hivyo yani. Unajua bana, ndani ya lebo fulani hivi au ndani ya ulinzi fulani kuna mengi ambayo huwa yapo ukifanya kazi ndani ya brand fulani. Kwa hatuwezi kujua au hatuwezi kufichua mambo ambayo yapo ambayo mengine hatuyajui, labda ni kwa nini kuna sababu ambazo zinapelekea mtu fulani kuacha kazi au kuacha kitu fulani ambacho alikuwa anakifanya. Haiwezi tu akakurupuka mtu akaacha kufanya hiko kitu, ni kwamba kuna sababu za muhimu ambazo zinamfanya yeye awe hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua kwamba Harmonize ni kwa nini ameona hivyo, japokuwa Salam yeye amini manager amesema kwamba anafurahi yeye, kwamba anafurahi kwamba mtu ni kwamba umeona kwamba umeshafika sehemu fulani hivyo unatamani kujitegemea, ni kitu kizuri. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida tu mtu ambaye unaishi na wazazi, wewe miaka yote unaishi na wazazi, inapofikia kipindi unamwambia bana mama, mimi sasa hivi naweza nikajitegemea, au mzee, mimi sasa hivi naweza nikajibrand mwenyewe. Kwa hiyo anakupa go ahead na kufurahia kwamba mwanangu kweli ameshakuwa, anaweza akafanya kitu, anaweza akafanya chochote kile, ni kwamba kinaweza kikafanya nini, kikafanikiwa. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Hata manager pia vile vile amefurahi baada ya kuona Harmonize ana move on, kwamba yani ana move forward kuendelea na mziki mbali na kutegemea WCB, ndio kitu ambacho kinachoelezeka. Lakini unajua bana, unapofanya uamuzi huo tunajua kabisa watu wengi sana huenda walikuwa wanampenda Harmonize baada ya kumuona yuko chini ya WCB, yani baada ya kumuona yuko chini ya uongozi wa Diamond Platnumz, ila sasa hivi hayupo, huenda watu wana yani ni kwamba na watu pia wataanza kumkataa. Ni kwamba labda vile mimi nilikuwa nampenda Harmonize bana kwa sababu yuko WCB, ila sasa hivi hayupo. Sina yani siwezi tena nikamfuatilia. Kwa hiyo kuna watu wanakupenda kwa sababu ya kitu fulani na kuna watu wanakuchukia kwa sababu ya kitu fulani. So huenda watu wengi sana walikuwa mashabiki, yani alipata mashabiki wengi kwa sababu yuko WCB, au kuna watu walimpenda kutokana na ile talent yake au vile anavyoimba. Mtu ambaye anakupenda kwa ajili ya vile unavyoimba Ni kwamba hata kama ukienda sehemu yote ile atazidi kukufuatilia. Ila mtu wa kwamba alikupenda kwa sababu uko chini ya WCB au uko chini ya Diamond, ni kwamba pale ukishatoka tu kwa Diamond, hata kama ukianza nani ukijibrand mwenye hato kufuatilia tena. Kwa hiyo inasemekana kwamba kwa staili hii hapa hii ni kwamba Harmonize ameshapoteza mashabiki wengi sana na ameshapoteza mziki kwa ujumla. Watu wengi sana wamemkejeli na kusema kwamba yaani umeacha kumheshimu Diamond, ni kwamba mtu ambaye hivyo yani unaacha kumthamini mtu ambaye alikutoa huko chini, sasa hivi umekuwa ndo unajifanya kuna nini na mambo mengine kama hayo. Ni kwamba Harmonize kuna kitu alikiposti baada, na inasemekana kwamba alikiposti muda ambao huyu manager anafanya hiyo interview. Sasa watu wengi wakasema ina maana mwenzio mkubwa wako anafanya kule interview alafu wewe huko unapanga nani, unafanya mambo yako kama hayo. So yani ni kwamba kuna comment nyingi sana ambazo zimetumwa. Kwa upande wake wanasema KWCB miaka yote kwani kafunga ndoa, nenda katafuta riziki yako. Baba mtoaji ni Mungu sio wanadamu. Kuna mwingine akasema wenzako wanatoka kwenye lebo zao wanaenda kusainiwa na lebo kubwa kama Universal Music Group, wewe unaenda kusainiwa na jembe ni jembe. Tutaona mengi mwaka huu, ila huu ndio mwisho mwaka huu. Check follow wako Instagram wameganda sasa hivi na bado. Kuna wengine wanasema ondoa shaka Harmonize, Team Kiba tuko nyuma yako no matter, ila kama vipi aha, kama upo WCB hatukutaki. Yaani huyu anajiita kama Team Kiba kwamba Team Kiba tuko nyuma yako, unajua. So huyu hapa anasema ehe, oya mwanangu huko uendako usimsahau Rich Mavoko kumuinua na yeye. Nyingine anasema rest in peace bro WCB, tulikupenda ila ujinga umekupenda zaidi. I say comment nyingine anasema mwacheni Konde Boy apige comment 1000 kwa sasa hivi, mwisho wake wanakaribia zile hela alizokuwa anamwaga Kariakoo, nampa miezi 5 tu, mie nipo, simwombei mabaya ila aone mfano kwa wenzie sie. So unatoka kwenye pizza unaenda kwenye maharage. Sasa jembe ni jembe, atakufikisha wa I mean, amemtagi huyu sasa, sijui ndio huyo mtu ambaye okay, atakufikisha wapi? Ehe, ukimweka Kenya tu hapo ajulikani, baadhi ya mikoa mingine hawamjui, ila taja mtu Babu Tale, Mkubwa Fella, Salam SK, hata mtoto wa miaka 5 anamjua. So mimi nina chuki na wewe wala ubaya, ila ulipoenda sio kulia bali ni kushoto. Rudi mara tatu, yani rudi miaka 3 nyuma, ulikuwa ni nani na sasa hivi ni nani? Nguvu imetoka wapi kama sio WCB? Ila wanasema hivi, hata saa mbovu kuna muda husema ukweli, acha tuone. Kwa watu wengi sana huwa wanamtuhumu Harmonize kwa kuhama WCB, kwamba yani amefanya kitu cha ajabu sana na kwamba sio kitu kizuri. Aangalie nyuma ametoka wapi na sasa hivi yuko wapi, na akishaangalia tu hivyo basi ataona. Ndio maana nasema jamani, hatujui ni kitu gani ambacho kimemtoa. Huyu anasema da, maisha yangu yote sijawahi kuona Makonde mwenye shukrani, ndo maana hata wewe kutoka Wasafi sishangai. But kumbuka bro, if not Wasafi leo hii ungekuwa muuza mitumba Kariakoo. Harmonize toka miaka 5 haujamaliza umetoa wapi? Hata miaka 5 hujamaliza umetoa wapi jeuri hii? Huyu anasema muda wa ku unfollow na block. So kwa style hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize atapoteza mashabiki wengi wengi sana kutokana na hili, kwa sababu huenda wengi sana walikuwa wanampendea kutokana na kwamba yuko WCB. Unajua. Huyu hapa anasema kwamba kama nilikujua kupitia WCB nikakusapoti kupitia WCB, hakika nisiwe mnafiki, siwezi kukusapoti ukiwa nje ya WCB. Hivyo naanzia hapa kuku unfollow, pia naenda YouTube kuku unsubscribe, kisha hile jina langu hutaliona tena kwenye peji yako yoyote wala kukuongelea kwa namna yoyote ile. Leo nimejua ukweli wote baada ya kumsikiliza Sallam SK, hivyo nenda kapate mashabiki wapya huko uendako, ila mimi kama shabiki wa WCB ambao tulishambuliwa kwa matusi kisa kukusapoti wewe na lebo ya WCB, leo hii haupo ndani ya WCB. Kiufupi na mimi umenipoteza. Kama ulikuwa na mashabiki 100 basi jua umepunguza mmoja leo hii. Bana, watu wamekasirika sana kwa sababu comment hizi ni kwamba watu wanaongea kwa jazba, hawajapenda kitendo ambacho I mean huyu Harmonize amekifanya cha kutoka, ila hatujui jamani sababu, hatujui kwa sababu inaelekea kabisa yani, na inaonyesha kabisa hata Diamond mwenyewe alishapunguza mapenzi na Harmonize. Hatujui ni kitu gani kwa kweli.
Kwa sababu isingekuwa hivyo hata juzi kati alipata tuzo ya YouTube baada ya kufikisha nani wengi, lakini hakumpongeza chochote. Tukaona WCB haikumpongeza chochote, na hasto nyingi ambazo nani Harmonize amezifanya hivi karibuni ni kwamba yuko yeye kama yeye, hakuna ushabiki wowote ambao unatokea, na hata kwenye baadhi ya sehemu anazo, yani ni kwamba yuko yeye kama yeye, na kama awali alivyosema hata kwenye nani hizi za Wasafi Festival hayuko. Kwa hiyo ni kwamba tayari kama alivyosema mkubwa wao, I mean huyu, I mean manager wao huyu Salam SK, ni kwamba yani vile moyo hauko ila kimkataba yuko. Harmonize yani moyoni mwake haiko kabisa WCB, ila kimkataba bado yupo, kwa sababu bado hawajajibu ile barua ambayo ameipeleka. Ila ndo hivyo bana, Harmonize tayari tumeshampoteza WCB, hatujui ni kwamba ataenda kwenye lebo gani sasa hivi au ataanza kujitegemea mwenyewe. Sasa sielewi. Huyu anasema mimi nilikuwa na kusupport sababu ya Diamond, leo na unfollow. Aisee, watu wengi sana wamesikitishwa na hiki kitendo. Wanasema da, ndo maana matajiri wengine wanaona wasisaidie wengine kwa tabia kama hizi. Yaani wewe kampa bonge la tusiseni, unajua kabisa meneja ana interview na tupostia upumbavu wako. Bana. So mambo ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo, ndo hivyo. Wanasema limesahau lilikuwa linauza kahawa Kariakoo. Nyie ndo mnawafanya binadamu wawe na roho mbaya. Unadhani kuna msanii mwingine anaweza kusaidiwa hivi? Hivi sijui Makonde umekuwaje? Yaani waliokusaidia unaona hawana maslahi kweli? Utafanya wasanii waliopo chini wakose misaada yoyote. Bora uamuzi wako ungeamua kuacha, ila ukakubali kundi lako likawekewa hata Isa na WCB ili mkawa hamjaachana sana, hapo ndo ungeonekana umefanya la maana. Ila kwa upuuzi uliofanya hujafanya la maana. Sisi wenye akili ndo jinsi tulivyopokea ujinga wako Harmonize. Wewe kama mwanamke tu uliyekuwa unampenda, naamini wewe kama mwanamke tu uliyekuwa unampenda mwanaume asiyekuwa na kitu, ukaishi naye kwa shida na raha, sasa hivi umepata mwenye hela, basi unasahau fadhila zote za mume wa zamani. Kiukweli unaboa na umeboa sana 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 sana. Bana, issue ndio hivyo. Unapomzungumzia Harmonize yule aliyekuwa WCB, sasa hivi hayuko tena WCB kutokana na sababu ambazo hatuzijui, ila I mean Sallam SK ni meneja wa WCB amethibitisha hilo kwamba Harmonize tayari ameshaandika barua. Kwa ni hivyo bana. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Na inasemekana kwamba au inaonekana kabisa kwamba hata kwenye page ya Instagram ya Harmonize pale juu, yani ile nani kwamba sign under WCB sijui nini, zile lebo zote WCB amezitoa pale, akaunti yake ipo yeye tu kama alivyoandika maneno yake, ila kuhusu hivyo yani hamna kabisa hiyo mambo. Nini mtazamo wako kuhusu hili? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, usisahau kushare na kusubscribe pia. Sina la ziada. Mary Joseph.